Naam, familia moja kutoka kijiji cha Nderi eneo bunge la Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu inalilia haki kwa mwana wao Charles Ndung'u mwenye umri wa miaka 23 ambaye anadaiwa kufariki mikononi mwa maafisa wa polisi. Kulingana na familia hiyo ambayo Ndung'u alikuwa mwendesha bodaboda katika eneo la Kayole, alikamatwa na maafisa wa polisi na baadaye akatoweka kwa kipindi cha zaidi ya wiki 6. Juhudi za kumtafuta zilikuwa zimegonga mwamba hadi mwili wake ulipopatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti jijini Nairobi. Familia hii imeshtushwa na kifo hicho na sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa na kubaini kilichosababisha kifo cha mpendwa wao, wakisisitiza kwamba wahusika lazima wawajibishwe. Wanasema kifo cha Ndung'u kimewaacha na majonzi makubwa.
Na a whole life ahead of him, na inatuhuzunisha sana kwamba officers wetu ambao wanapatiwa mshahara kupitia kwa taxpayers money yenye sisi wenyewe tunatoa, wanachukua maisha ya vijana ambao wanafaa kulinda.
Si tunaweza sema tu vile tu anaweza tu watuambie tu Ndocha alifanya nini, makosa ya kumuua ilikuwa ni nini. Juu Ndocha kuna vile wanaweza tuambia ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice. Hiyo si mob justice. Juu alisema ati Ndocha alikuwa amepigwa mob justice, na si ndio wenye tulimuona, tulikuwa huko mochari. Ndocha hakuna mob justice ilikuwa hapo. Hata postmortem walituambia Ndoch ni kudungwa na kugongwa, akakufana internal bleeding. Hiyo ndio kitu walituambia tu. Na akatuambia kama ni mob justice hakuna vile ati damu inaweza tokana ndani, damu tokana nje, lakini huyu damu yake imebleed na ndani, si na nje. Sasa hata hizo vitu zenye ako nazo ni za kugongwa, yani kisiri, yani alikuwa anagongwa yani kuficha tu kisiri siri tu. Sasa hata serikali juu tutaiambiaje? Bado tuambie tu achane tu na vijana yake.
Mi ningeomba tu tusaidiwe venye tujue Ndoch ni nini, reason ya yeye kuuliwa ilikuwa nini, kwa sababu tu wangemshika wampeleke station. Kama tu hivyo venye waliona tu ni vizuri washike nduthi wapeleke station kuliko Ndoch, jua tu kujua kwenye.